Na mtazamaji, usiku mwingine tunakutana hapa ndani ya Nipashe. Karibu tukupashe taarifa ambazo tumekuandalia kutoka maeneo tofauti, lakini kama kawaida huwa tunaanza kuangazia yaliyomo.
But exams is an activity we know at the end of the year, summative exam assessment has to take place. It is this cost. Then you bring a budget here with zero.
Ufadhili na chakula kwa wanafunzi kuathirika, bajeti ya Wizara ya Elimu ikipunguzwa kwa shilingi bilioni 62. Wahudumu wa afya kwa wote wakataa kuhamishiwa kaunti wakidai kandarasi za kudumu kabla ya uhamisho.
And I'd rather have somebody who is giving me 10 shillings than somebody who is promising me 100 shillings.
Waziri Kagwe asisitiza sheria ilifuatwa kukodisha viwanda vya sukari, bodi za Chemelil, Nzoia na Sony zikivunjwa.
Nikachukua hiyo 5000, I risk, nikaweka yote kwa kazi. Nikachukua ule mwenye alikuwa anajua kuchomelea, nikamchukua yeye, tukachomelea naye hapo. Mimi nilikuwa tu naangalia.
Na kwenye Mwanamke Bomba wiki hii tunamwangazia Mercy Wanjiku Ndirangu anayetengeneza fanicha za mapambo za chuma. Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tukupashe tulokuandalia, nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Na tunaanza na taarifa kwamba mitihani ya KNEC inayojumuisha ile ya KPSEA, KJSEA na KCSE ya mwaka huu huenda haitafanyika kutokana na kutokuwepo kwa bajeti ya mitihani hiyo. Kamati ya elimu bungeni imetilia shaka kutokuwepo kwa fedha za mitihani katika bajeti ya mwaka 2025-2026. Katibu wa Wizara ya Elimu Julius Bitok pamoja na wawakilishi wa Hazina ya Kitaifa wameonekana kushindwa kuelezea sababu haswa ya kutotengwa kwa fedha hizo. Mwanahabari wetu Melita Ole Tenges anaeleza mengi.
Watahiniwa wanaojiandaa kwa mitihani tofauti ya kitaifa mwaka huu huenda wanajiandaa kwa mtihani hewa, kwani hakuna fedha za mtihani katika bajeti ya mwaka wa 2025-26.
So members,
Kamati ya elimu bungeni ikiongozwa na Julius Melly ilipigwa na butwaa kwamba hakuna fedha za mitihani licha ya shilingi bilioni 6 kutengwa katika makadirio ya bajeti.
But exams is an activity we know at the end of the year, summative exam assessment has to take place. It is this cost. Then you bring a budget here with zero. And I don't see with the CEO Examination Council. Every other time he comes round saying there are no money for invigilators, no money for the carry out exams. Right now, it is zero.
Chairman.
But the fact remains, Chair, this is something which is planned. It's not even something that you should be talking with the CS.
Thank you, thank you. I don't want us to belabor on this, and I don't want us to discuss.
Are really engaging National Treasury on this particular matter with the aim of ensuring that we provide the monies that are required so that we can be able to support our children who are doing exams.
Aidha, kamati ya elimu pia imeghadhabishwa na kupunguzwa kwa bajeti ya elimu kwa takriban shilingi bilioni 62, ikidai kwamba itaathiri pakubwa sekta ya elimu. Pesa za kufadhili mpango wa kutoa chakula kwa wanafunzi zikipunguzwa kutoka shilingi bilioni 7 hadi bilioni 3.
Does it mean that these children are going to drop out of school? Does it mean that we are going to go back to their parents to ask the parents to pay for money, their school so that school fees so that their children can continue with learning?
Even the recent directive that certificates be released from schools with no payment, it is not being implemented.
Awali, tume ya walimu TSC pia ilielezea kwamba inahitaji bilioni 5.7 zaidi kuzingatia maslahi ya walimu na kwamba hakuna pesa za kuwaajiri walimu wengine 20,000.
As we speak, that funding to convert them has not been provided. So the interns will continue for the next maybe 2 years or unless otherwise advised. So there is no provision to convert these teachers. But we are going to recruit additional 20,000 interns.
Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.
Na mbali na hayo ya elimu ni kwamba wahudumu wa afya kwa wote wamekataa mpango wa serikali wa kuhamishia serikali za kaunti kuanzia Julai mwaka huu. Wahudumu hao wa afya ambao waliajiriwa wakati wa janga la COVID-19 wameitaka Wizara ya Afya kuwapa kandarasi za kudumu kabla ya kuwahamisha. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emily Chebet, Wizara ya Afya imesisitiza kwamba mpango huo utaendelea kama ilivyopangwa.
Makao makuu ya Wizara ya Afya yaligeuzwa jukwaa la densi. Wahudumu wa afya kwa wote wakifika hapa kwa mara nyingine tena, lengo likiwa kupinga kuhamishwa hadi katika serikali za kaunti, wakishinikiza serikali kuwaajiri kwa kandarasi za kudumu na kusawazisha mishahara yao na viwango vya tume ya mishahara kabla ya kuhamishwa.
We are asking if we can be in the next budget, which is next month. That is our demand, and we are very clear on that. But the ministry keeps telling us about supplementary budget. We have been hearing the word supplementary budget from 2023. So we are still wondering why UHC staff is not a priority in this country.
To the president, you have never commented about this. Our question is, is it that you don't know UHC staff exists? I mean, what is this UHC agenda that you are selling to the country every day? So our request is this: hire us or fire us.
Juhudi za kutaka kukutana na waziri wa afya Aden Duale hazikuzaa matunda, huku Duale akituma taarifa kwa vyombo vya habari na kusema kuwa alikubaliana na viongozi wa miungano ya wahudumu wa afya kuwa kuanzia tarehe mosi Julai mwaka huu maafisa wote wa UHC watahamishwa. Kulingana na Duale, mikataba ya wafanyikazi hao itaendelea hadi Mei mwaka ujao kulingana na makubaliano yao. Duale amedokeza kuwa bajeti ya mwaka 2026-2027 itazingatia ajira za kudumu zenye marupurupu baada ya kukamilika kwa mikataba iliyoko. Miungano ya wafanyikazi hao hata hivyo imekanusha madai hayo.
There is no agreement between the unions and the Council of Governors and the Ministry of Health. The agreement that we saw that is between the Ministry of Health and the Council of Governors, we already rejected.
Wahudumu hao wa afya wameilaumu serikali kwa kile wamekitaja kama kuwatumia wakati wa dharura ya korona na kisha kuwatelekeza. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko, waziri wa kilimo Mutahi Kagwe amewakashifu baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaopinga ukodishaji wa viwanda vya sukari na kusema kwamba taratibu zote za ununuzi zilifuatwa ikiwemo ukusanyaji wa maoni ya umma. Kagwe ambaye alizungumza kwenye kikao na wabunge wa kamati ya kilimo amesema kwamba kampuni hizo hazikuuzwa bali zimekodishwa ili kuhakikisha kwamba shughuli hazikwami. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laura Otieno, baadhi ya wabunge wanataka mchakato huo kuanza upya, wakisema hawana imani na baadhi ya wawekezaji waliopewa usimamizi.
Huku joto likizidi kupanda kuhusu mchakato wa ukodishaji wa viwanda vinne vya sukari, serikali sasa imepiga buti bodi ya usimamizi wa viwanda hivyo. Katika gazeti rasmi lililochapishwa Jumatatu, Rais William Ruto aliwang'atua afisini John Nyambok, Alfred Kang'ati na Jared Odhiambo kama wenyekiti wa kampuni za Chemelil, Nzoia na Sony mtawalia. Viongozi zaidi wakieleza kutoridhishwa kwao na mchakato huo, wakitaka viwanda hivyo kusalia mikononi mwa serikali.
These things are being done overnight. I think some of these factories have been handed over over the weekend. I don't see what is the rush if everything you're doing is above board.
30 years of leasing for what? How do we know if they don't end up using the land? How about the agrochemical factory that is within that region? So where are these workers that are at agrochemical going to go?
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesisitiza kuwa sheria ilifuatwa katika ukodishaji wa viwanda hivyo. Kagwe akitoa hakikisho kuwa iwapo kutakuwa na utata kati ya wakulima au wafanyikazi na wawekezaji hao, basi kuna mbinu ya kushughulikia masuala ibuka.
There is no rose that doesn't have a thorn. So none of those in the keyboards and so on, they are not perfect. Nobody is proposing that they are perfect people. But at least they pay their farmers per week. And I'd rather have somebody who is giving me 10 shillings than somebody who is promising me 100 shillings.
Wizara ya Kilimo aidha ilibaini mpango wa malipo wa shilingi bilioni 5.6 ambayo ni masalio ya mishahara ya wafanyikazi wa viwanda hivyo vinne. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na tukiangazia mengine ni kwamba baadhi ya Wakenya walioelekea nchini Saudi Arabia kufanya kazi za nyumbani wameelezea madhila waliopitia kabla ya kuamua kurudi nyumbani. Baadhi yao wanadai kwamba wamekuwa wakiteswa na waajiri wao kufanya kazi kwenye mazingira magumu na hata kunyimwa mishahara. Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, ripoti ya shirika la Amnesty International inapendekeza mageuzi yakiwemo kusajiliwa upya kwa mawakala.
Mejuma Shaban kutoka Likoni, Mombasa alikata shauri kuelekea Saudi Arabia kufanya kazi ya nyumbani mwaka 2014, wakati huo akiwa na matumaini tele ya kubadili maisha, ila baada ya kutua Saudia mapokezi yalimkata maini.
Nilipokonywa passport kwa mlango, sijaingia ndani. Nipatie hiyo passport, nikampatia. Alinyosha mkono na simu, nikampatia paka simu.
Kilichofuata ni matukio ambayo anasema kamwe hawezi kusahau. Anadai kunyimwa mshahara kwa zaidi ya miezi 6 licha ya kufanya kazi kwa saa nyingi. Kidambi Omar Mwajefwa naye aliondoka nchini mwaka 2019 na kurudi mwaka 2022.
Nilikuwa nikiamka 6 kulala utakuta nimelala kama saa 5 saa 6 tena hapo.
Kila siku kazi ni hiyo hiyo, nafanya kazi lakini hawanilipi. Naambia boss, mimi nataka pesa nitumane Kenya, wananiambia maliza contract kwanza ndo upate hiyo pesa yako yenye imebaki.
Saida Said Hamis ndiye wa punde kurejea humu nchini tarehe 8 mwezi Februari mwaka huu. Yeye na wengine wanadai Wakenya wengi wanataabika nchini Saudia.
Wewe ndo ni mwanamke pale kwa nyumba, wewe ndo unaingia kila room. So sometimes madhila ambao watu wanapitia mengi mengi ni ya kingono, kuteswa kingono hivyo, maybe chakula, sometimes mshahara.
Ripoti ya shirika la Amnesty International kutoka kwa Wakenya 70 inapendekeza mawakala wasajiliwe upya, mageuzi katika ubalozi wa Kenya nchini Saudia, pamoja na kufutiliwa mbali kwa mfumo wa kafala kwa Wakenya.
Kenyans deserve a government response that is a match for their rights under this constitution. And it doesn't matter if they're across in another country, they have to be protected.
Saudi Arabia haijabadilisha mfumo wa kafala mpaka sasa hivi. Mfumo wa kafala ni kwamba yule ambaye anakuajiri anakuchukua kwa himaya yake, uko kwake, ni kama wewe ni baadhi ya mali zake na milki zake.
Wote hawa wamepitia madhila tofauti katika safari zao katika milki ya Kiarabu. Sasa mashirika ya kutetea haki wakitaka baadhi ya mageuzi kuhusiana na wanaoelekea nchini Saudi Arabia. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.
Na tukirudi hapa jijini ni kwamba maafisa wa polisi wanaendelea kuwazuilia walinzi wawili wa eneo la burudani la VVIP Rooftop hapa Nairobi kufuatia kifo cha kijana wa umri wa miaka 17. Inasemekana kwamba kijana huyo alifariki baada ya kupigwa na walinzi hao ambao waliuficha mwili wake hadi siku iliyofuata, huku upasuaji wa maiti ukionyesha kwamba alifariki kutokana na kupigwa kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Willy Lusige ana taarifa hiyo kwa kina.
Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 5 alipoondoka nyumbani kwao katika mtaa wa Kangemi, Wilberforce Kisia mwenye umri wa miaka 17 hakujua ilikuwa siku yake ya mwisho ya kutumbuiza katika eneo la burudani la VVIP Rooftop.
Mimi mara ya mwisho kuona Kisia ilikuwa Sunday saa 3 hapo saa 2:30.
Kwa siku 4 familia ilimtafuta kote isimpate, huku video zake kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya klabu hiyo zikifutwa.
Nikapigia cameraman, nikamwambia bro wangu alifika club, akaniambia alifika. Na alienda wapi? Akaniambia bro fika VIP mwenyewe ujiulizie.
Walioshuhudia wakidai alipigwa na walinzi wawili wa klabu hiyo baada ya sintofahamu kuibuka, kisha wakamkaba koo na kumburura hadi chumbani alikofariki. Usimamizi wa klabu hiyo ukiwaita polisi jioni ya siku iliyofuata kuondoa mwili.
Wamesema ya kwamba walidance kufika saa 9. Alichukuliwa hapo na bouncer mmoja akampeana kwa ule mkubwa mwenye alimshika shingo, wakaenda naye kwa hiyo corridor.
Upasuaji wa maiti siku ya Jumanne ukithibitisha kuwa alifariki kwa kupigwa kwa muda mrefu katika maeneo tofauti ya mwili.
Kwa shingo hapa amenyongwa, amegongwa huku hapa kwa kichwa, Amevunjwa huku.
Mnisaidie kama mtanisaidia mtoto wangu atafufuka, lakini mnisaidie tu mtoto wangu haki ya mtoto wangu haki.
Familia ya Wilberforce ikililia haki na kutaka kujua kwa nini aliruhusiwa kuhudumu kwenye eneo la burudani akiwa na chini ya miaka 18. Usimamizi wa klabu hiyo ukisema unasubiri uchunguzi wa maafisa wa polisi kukamilika. Walinzi wawili wanaodaiwa kuhusika wamekamatwa. Marehemu Kisi alipoondoka hapa majuma mawili miezi 4 kabla ya kusherehekea kutimiza miaka 18, hakujua ilikuwa mwisho wa safari ya maisha yake. Kifo chake sasa kikiwa kitendawili ambacho kinahitaji makini kuweza kuteguliwa, huku familia yake ikisema bado haijapata haki. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, katika eneo la Kangemi, Nairobi.
Naibu Rais Kithure Kindiki amewataka viongozi walioko serikalini kuzungumza kwa sauti moja ili kuwezesha kutimizwa kwa ahadi walizotoa kwa wananchi. Kindiki amesema mivutano ya viongozi serikalini ilichelewesha utekelezaji wa miradi na kuwataka viongozi kutumia muda uliosalia kuwajibikia majukumu yao, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Wacha nione mkono ya watu ya Nyandarua, Nyandarua, Nyandarua.
Naibu Rais Kithure Kindiki alikuwa mwenyeji wa viongozi wa kaunti ya Nyandarua katika makao yake kule Karen. Kwenye mkutano huo wa kujadili maendeleo, Kindiki alirejelea swala la viongozi wa serikali kuzungumza kwa sauti moja, akilaumu mikwaruzano ya hapo awali kwa kucheleweshwa kwa miradi.
Hii kazi tulipaswa tuanze hii kazi siku ya kwanza, lakini tumepoteza miaka miwili tukizozana, tukivutana, tukipingana sisi wenyewe. Serikali haijipingi yenyewe, wenye kupinga serikali ni upinzani.
Kindiki akiahidi miradi ya barabara Nyandarua itakamilishwa na kuwataka viongozi kutoa suluhu kwa matatizo yanayowakabili wananchi badala ya kulalamika.
Itakuwaje nyinyi ni viongozi kutoka mashinani, mumekuja kwa deputy president, muko na shida za barabara, muko na shida ya mambo ya maziwa, muko na shida ya stima, alafu mimi naanza kulalamika kama nyinyi.
Baadaye naibu rais alielekea Naivasha ambako alisema mpango wa kuwatafutia ardhi mbadala waathiriwa wa mafuriko yaliyotokea eneo la Mai Mahiu mwaka jana unaendelea. Zaidi ya watu 50 walifariki kufuatia mafuriko yaliyosomba nyumba zao.
Tumepata ardhi, lakini tumepata ile bei ambayo muuzaji anatuuzia iko juu kidogo. We are negotiating the price.
Hiyo barabara ya Rironi Mau Summit ikijengwa, kokoto, mchanga, watu wa kazi watoke hapa Naivasha. Kweli si kweli?
Buffalo Mall pia tume affordable housing ya 1200 units ya 4 billion. Kweli mnaweza taka kuchezea hii serikali kiama?
Kindiki amewataka wanasiasa kuweka breki siasa za uchaguzi ujao na kuzamia maendeleo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, naangalia rafa hapa, naona wengi wameghadhabishwa na hii taarifa kuhusiana na kwamba huenda mitihani ya kitaifa ambayo inasimamiwa na NEC isifanyike, lakini ndivyo hali ilivyo. Endeleeni kutuma maoni yenu, muda ukiniruhusu nitayasoma ili iweze kuwafikia walengwa, lakini kwa sasa napumzika kidogo, usiende mbali, nitarejea na taarifa zaidi. Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha tulokuandalia ni kwamba muungano wa upinzani umepinga vikali uteuzi wa watu wanne kwenye tume ya uchaguzi nchini IEBC. Muungano huo unadai kwamba Rais William Ruto ameteua makamishna wanaoegemea upande mmoja kwa nia ya kujipatia muhula wa pili. Kulingana na upinzani, Wakenya hawana imani na wateule hao, kwani lengo ni kuwezesha wizi wa kura mwaka 2027.
Wanaopingwa kwenye orodha hiyo ni pamoja na Erastus Ethekon aliyeteuliwa kama mwenyekiti wa IEBC na Hassan Nur aliyeteuliwa kama kamishna wa tume hiyo, upinzani ukidai kwamba wana uhusiano wa karibu na Rais Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga. Upinzani sasa unataka ripoti kamili ya jopo la uteuzi ichapishwe rasmi ili Wakenya wathibitishe mbinu iliyotumika kuwateua makamishna sita na mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC. Naam, katika kazi ama biashara ambazo wasichana wengi wanaonekana kuzichangamkia, kazi ya vyuma ni mojawapo ya zile ambazo wengi wao kamwe hawazifikirii wala kuzitamani. Lakini Mercy Wanjiku Ndirangu anajipatia riziki na hata kutoa ajira kwa vijana wenzake kupitia kazi ya kutengeneza fanicha za mapambo za chuma, huku akiwa na ndoto ya kufika mbali katika sekta ya jua kali. Nilipata fursa ya kumtembelea katika eneo lake la kazi na hii leo ndiye tunayemvisha taji la mwanamke bomba. Mercy, kwa mtazamo wako nikikuangalia na vile unavyoonekana, wewe ni msichana mdogo tu, na yale ambayo nimekuja nikayaona hapa, naona yananipatia morali wa kutaka kujua zaidi.
Kwa majina ni Mercy Wanjiku Ndirangu. Nimezaliwa Nyeri. Nimezaliwa nikifanya kazi za mkono sana sana sana, ile hardworking girl. Nilitaka sana tu kujiajiri kwa sababu pia wazazi wanafanya biashara. So vile nilimaliza high school, I never had a exact idea. Kwa hivyo wazazi walinipeleka Mount Kenya University, nikaenda nikasoma business management. I just wanted a course that relates with business. Alafu kwenye hustle hustle kidogo hivi nilikuwa nafanya kwa workshop ya welding, wakanichukua wakanitrain. Nilikuwa napaka rangi pale, lakini walikuwa nafanya tu dirisha, milango, kazi za ofisi zilikataa. Nilifanya internship kwa ofisi kwa bank, ile 9 to 5 haikunifurahisha. Nilikuwa nahisi like creativity yangu inakuwa cut short. Nikiwa kwenye hiyo workshop nikaanza, walikuwa wanafanya tu dirisha, milango zile tu za nyumba, lakini nilikuwa naona tu design hutu twa meza, kuna console, kuna yani hutu tu design watu wanapenda. Nilipotoka huko nilikuwa na pesa kidogo, I think I had 5000. Kaenda nikaanza kuchunguza bei ya chuma, ile inatengeneza meza ni gani, ile inatengeneza kiti ni gani. Nikachukua hiyo 5000, I risk, nikaweka yote kwa kazi. Nikachukua ule mwenye alikuwa anajua kuchomelea, nikamchukua yeye, tukachomelea naye hapo. Mimi nilikuwa tu naangalia. Kwa hivi sasa tuko watu sita, actually ni Gen Z wote, na kuna wale wamespecify na welding, kuweld peke yao, wale wana weld peke yake. Kuna wale wamespecify na finishing, wale ni finishing peke yake, anapiga grinder, anapiga filler, anapiga rangi. Alafu sasa kuna sisi wa joinery. Mimi sasa nimechukua timu ya joinery kwa sababu I have to be out there sourcing some materials. Timu yetu ni timu naaminia sana, yani hata kama si yuko kazi bado inaendelea. Kwa hivyo ni watu tumegrow pamoja na tunatumai as time goes by, as kazi inaenda ikigrow, hivyo ndo tutaenda pia tukigrow.
Na hii miundo ya hizi bidhaa pengine unaitoa wapi katika harakati ya kutengeza bidhaa zako mbalimbali?
Nilipokuwa naanza, kuna zile nilikuwa natengeneza tu out of my thinking. Nikishamaliza kutengeneza nikipost, unapata mtu anaipenda, mwingine anaitisha, kwa hivyo najua yuko na demand. And then kuna ile clients wanataka, wanaitisha wao mwenyewe. Mtu anakuja na design yake, aliona kitu kwa mwenzake, ananitumia, unaweza tengeneza hii. Pia hiyo inakuwa design mpya kwa catalog yetu. Kama mwanamke, ile tu challenge unaweza pata ni kufanya kazi na hawakusikizi, yani kama vile wanaweza sikiza mwanaume, unaelewa? Tunatarajia ku expand huko nje, tuna expect kukuwa na kuweka go down, alafu tukuwe na branches kadha wa kadha. I really want to have branches kama Mombasa, Nakuru, Kisumu, whereby tunatengenezea vitu kwa go down, alafu tunapeleka kwa branches zetu za shop. And I also want to work with supermarkets, the big big supermarkets ambako nawauzia furnitures zetu pia. Sisi wasichana ikikuja ni side ya jua kali inajulikana sana kama ya wanaume. Kwa hivyo sisi tukionekana hapa watu wako zile za uko curious, mtu ako curious. Katika hiyo harakati ya curiosity anakupea kazi, ukitoa vizuri anakurefer, and that is the beauty of jua kali. I highly recommend.
Na mrembo huyu aliamua kujitosa katika ulingo wa jua kali. Kwa hivyo kwa wasichana wengine kama yeye ameweza, hata wewe unaweza. Muhimu tu ni kujituma na kuamua kuchukua hatua ya kwanza.
Tunakwenda kwenye mapumziko mengine mafupi, nikirudi nitarejea na taarifa za spoti. Naarifiwa kwamba hatuna muda wa kuendelea na taarifa nyingine, kwa hivyo nitakomea hapo kwa leo, lakini niseme arafa moja tu hii ambayo nadhani itakuwa imewajumuisha wote. Anasema huyu ni haki ya watoto kufanya mtihani wao mwaka huu, kwa hiyo serikali itie bidii ihakikishe kwamba watoto wote wanapata haki zao. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, tukutane kesho kwenye Jukwaa la Afya tukiwa tunaangazia huduma za wakunga na wauguzi. Kwa heri.